Ya leo tuko na Blaza hapa, atatuelezea mkasa wake mzima wa jinsi alivyoingia na kuzamia South Africa. Alifanya matukio mengi, leo atatuelezea tukio moja mpaka moja, kwa nini alienda South na amerudi. Habari kaka?
Salama, nakwaje?
Fresh. Tungependa kutujalie unaitwa nani?
Mimi kwa jina bwana naitwa Chidi. Naitwa Rashidi Huseni Ndimu. Ndimu ni jina la ukoo ambao ndo maarufu maarufu kidogo.
Kwa hiyo naweza nikakuita Ndimu.
Hujakosea mwanangu, hujakosea.
Okay, Rashidi Ndimu. Ndugu Rashidi Ndimu, tusianze kwenda South. Hivi kabla ya kuendaga South kupata mkasa uliokupata hapa Tanzania, ulikuwa unajishughulisha na nini? Je, au kabla kujishughulisha na nini, wewe ni mzaliwa wa wapi, umekulia wapi, maisha yako yote ya hapa na shughuli zako ulizokuwa unajishughulisha hapa kabla ya kusafiri kwenda South?
Mimi nimezaliwa mkoa wa Tanga. Kuna hospitali moja inaitwa Bombo. Nakumbuka mimi ni Mdigo. Changamoto ambazo zilinifanya kuamua kwenda kujaribu maisha sehemu ya pili, kwa sababu kuna vitu vingi nilipitia. Isitoshe kwanza sikuwa na kazi maalum. Yaani kazi yangu ilikuwa ni Mission Town tu. Unajua hakuna kitu kibaya kama ulale, uamke hujui wapi unaenda, kipi unafanya. Unabaki kumomba Mungu tu. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu, sometime unaamka najichanganya sehemu tofauti tofauti. Hivyo basi Mungu ananipa riziki 2000 3000 naishi. Ila sikuwa na kazi maalum.
Ya, ulisema wewe ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga. Sasa Dar es Salaam ulifikaje fikaje kutoka Tanga?
Dar es Salaam nilifika kwa sababu ya ugumu wa maisha kiukweli. Na kitambo hicho nakumbuka nilikuwa nasikia tu ukifika Dar, ukifika Dar ukiwa mwanaharakati unaweza kupata chochote ki. Kwa hiyo kuna kitu kilinitoa Tanga kiukweli ambacho pia kilikuwepo moja wapo ya kuanzia safari yangu ya kwenda South.
Sawa. Kwa hiyo maisha asilimia kubwa uliyatafuta ukiwa Tanga kabla kwenda South.
Sikusema nimeyatafuta, ila nilianza kujichanga kwa sababu nilijua kwamba hatua yangu ya kwanza nifike Dar es Salaam. Kwa sababu Dar es Salaam ndo kwenye njia zozote, hata safari yangu pia itaanza kwenda Dar es Salaam. Kwa Tanga nilikuwa napiga tu mishemishe zangu ndogo kumeki hela, napiga mishemishe zangu ndogo kumeki tu hela ambayo itaweza kunifikisha Dar na kuforce vitu vyangu vile vitatu vikae, afu niangalie nani atanipa ramani ya mchongo wa kugongesha muhuri nipate kuanza safari yangu.
Naweza ukatusaidia kwamba safari yako ya kutoka Tanga kuja Dar es Salaam ilikuwaje, na kama unaweza kutujalia chochote nauli ulipataje mpaka umefika Dar es Salaam na ulifikia kwa nani? Unaweza kutusaidia hilo?
Safari yangu ya Tanga kuja Dar es Salaam kiukweli haikuwa katika usafiri labda wa halali, hapana, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho babu yangu alikuwa na kijiduka ambacho kinaingiza 200 300. Kwa hiyo nikaona na mishemishe yangu, nakumbuka nilipata kama 50,000 hivi. Kwa kuna mwanangu mmoja anaitwa Ali akanishauri, bwana, unajua ukiwa kama na 70,000 hivi unaweza kufika Dar es Salaam kwanza, kwa sababu huyo Ali naye ndo alioniunganisha kwa rafiki yake ambaye nakumbuka nilifikia Ubungo pale, akaja akanipokea akanipeleka sehemu moja inaitwa Vingunguti. Si unanielewa? Kwa hiyo nilichokifanya tu mimi na ile pesa yangu nikapiga hela kwenye duka la babu, nakumbuka nilipiga kama 130,000 hivi. Kwa hiyo nikaichanganya na 50,000 ikawa ni 170,000. Kwa hiyo nikasema acha nianze safari yangu, na cha kumshukuru Mungu nilikuwa pasipoti ninayo. Kwa hiyo ilikuwa ni baadhi tu nikifika kule nitafute hela ambayo itanitosheleza na niangalie naanzia wapi kuhusu safari yangu. Kwa hiyo nikafunga safari mpaka Dar es Salaam.
Na Dar es Salaam ulifikia kwa nani?
Kama nilivyokuambia yule rafiki yangu ambaye anaitwa Ali ndio aliniunganisha kwa rafiki yake. Kwa hiyo mpaka natoka kule nilikuwa na mawasiliano naye, mpaka naingia Ubungo yeye ndio alifanyaje, alikuja kunipokea na yeye ndo alionipeleka kwake ambaye alikuwa anaishi Vingunguti.
Kwa hiyo mawasiliano yako ya kwanza na huyo rafiki yake ni wewe ukija hapa moja kwa moja kuconnect South, au ukija hapa Dar es Salaam kwanza uanze kutafuta maisha kabla kwenda huko South?
Kiukweli kwa mawasiliano mpaka yeye mimi kukutana na yeye alikuwa ameshaambiwa kila kitu. Si unanielewa? Akadai kwamba wewe njoo kwanza tutajua tunafanyaje. Kwa mkono ngoja kwanza niende. Na pia alisisitiza hebu fika kwanza tuonane.
Ya, unaweza ukatusaidia sasa mlivyoonana mara kwa mara ya kwanza umeonana naye ilikuwaje? Je, Mlipata hela moja kwa moja kwenda South au kuna ishu gani mlozifanya hapo Vingunguti mpaka wewe ukapata fursa mkaenda South?
Mchizi alivyonipokea kweli alikuwa ni mwema, tulifurahi na akaniambia vipi umekula? Nikamwambia bado. Tukaingia sehemu tukagonga chakula. Nakumbuka niliingia pale mida kama saa 12 kasoro hivi. Kwa kuna kiji hoteli pembeni tukakaa tukapiga piga menu pale mpaka kwenye mida labda saa 2 hivi. Umeona, akaniambia muda huu umeshafanyaje? Umeshaenda na umechoka na safari, twende zetu wapi? Omboi. Kaona basi fresh, mimi nikatoka naye paka nyumbani kwake pale. Cha kushukuru Mungu alikuwa amejipanga tu fresh fresh hivi kigeto. Kwa hiyo tulivyoishia pale hatukupata muda kupiga story kwa sababu nilikuwa nimechoka nikapumzika. Ya. Ila kulipokucha asubuhi ndio nikapata muda naye kupiga story. Aliniuliza plani yangu nini kuja, ingawa niliambiwa na mwanao, lakini lengo lako ni nini kubwa? Nikamwambia mimi lengo langu bwana, maisha ya bongo yamenifanyaje? Yamenishinda. Yaani kila nikilala, kila nikikaa na hivi ninavyosikia story au ukienda Sauzi, ukizamia nini unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo mikili yangu yote yani nishaamini kule. Kaniambia una moyo? Nikashtuka, moyo? Kaambia moyo nao. Una moyo kweli? Nikamwambia ya ninao moyo. Kaambia basi sawa. Ila hakikisha unachonijibu kiko sahihi. Nikamwambia kweli, umejipangaje? Kaambia mimi kujipanga kiukweli sijajipanga, ila alichoniambia tu mwanangu nitafute kiasi ambacho kitaweza kunisogeza wapi? Dar es Salaam. Nikishakutana na wewe tutaangalia michakato yote. Kaniambia una gamba? Kaambia gamba ninalo. Unalo fresh. Kaniambia basi cha kufanya tu hapa, ili sababu nasikia kipindi kile kwenda kule ni kama 500,000 hivi we nayo. Umeona? Kwa hiyo akaniambia aishu hapa tukae chini naye tuangalie tunapataje 500,000 na kutokana na gamba unalo ni simple, mimi nitakuingiza kwenye michongo michongo, basi poa.
I say huyo inaelekea alikuwa rafiki mwema kwako. Sasa michongo gani? Maanake mwanzo ulisema huyo rafiki yako mwenyewe hana familia, yupo. Je, hiyo ni michongo gani mlioifanya mpaka mmefikisha hiyo kiasi cha shilingi 500,000 ya kujua sasa hapa tunaweza tukaanza safari ya kwenda South, au 500,000 hiyo haikufika mkatumia njia nyingine? Manake mwanzo nilivyokuja ulinielezea kwamba kuna mikasa mikali kweli uliopitia mpaka umefika South, na uko South kuna mikasa pia ulipitia mpaka chanzo cha kurudi hapa. Tutafika huko. Je, unaweza kutusaidia ni kazi gani mlioifanya mpaka kupata hiyo 500,000?
Kuna msemo mmoja anasema kwamba mwana kulitaka mwana kulipata.
Mwana kulipata.
Nakumbuka usiku niko home, kanipigia simu. Hoa, vipi? Kaambia shwari. Uko poa? Niko poa. Uko home? Hoa, sikia kuna mtu mmoja nimemtumia namba yako. Kaambia namba yangu ni nani? Kaambia sikia dogo, usifanyaje? Spaniki, kuna mchongo, unajua hapa mjini. Kaambia mchongo gani unatoa namba? Kaambia wewe tulia. Kaambia okay, nipange basi. Kaambia sikia kuna demo mmoja anatafuta kazi. Si unanielewa? Kwa hiyo huyu demo nimeshaongea naye kila kitu, nimemwambia wewe ni bosi ambao ndo unasimamia hiyo nini? Kampuni. Kwa hiyo nimempa namba ili uongee naye kama we. Huyo demo hawezi amini, kaniambia akishaongea na wewe kweli akipata ukweli ananipa shilingi ngapi? 200,000. Na hivi ninavyokuambia kashanipa 50,000. Kwa naomba usifanyaje?
Usimwangushe.
Usiniangushe. Kweli sekunde zile tu kukata, naona kigodoli kinaita. Kapokea bali salama. Kaka mambo poa. Mimi nimepewa namba na mtu fulani fulani fulani. Kaniambia ni meneja kampuni fulani. Kaambia ya kweli. Nilishaongea naye, ameniambia kwamba kuna nafasi za kazi si na nini. Nikamwambia da kweli dada tunahitaji nafasi za kazi, lakini kwa sasa hivi tumetoa kama siku 2 3 4 hivi, afu ndo turuhusu watu kufanya nini? Interview. Basi sawa kakangu, nashukuru sana, naomba nipiganie. Nikamwambia basi sawa dada, nani? Dada yangu. Tukaishia pale. Usiku anarudi akawa kabeba vipasta yani, unajua chips kuku nini, machungwa nini. Kaja kwa furaha pale tukakaa, ndo mara ya kwanza kumuona kama mwanangu ni mlevi. Kaniambia oa vipi unagonga? Nikamwambia mimi sigongi. Akaanza kunipa, oa dili imefanyaje? Imekaa kocha kufanya hapa mwanangu. Mimi nimepewa 200,000 ila nishatumia mpaka sasa hivi kama kitu 40 hivi. Kuna hela kadhaa. Kwa hiyo hii laki wewe ichukue ifanyaje? Ifiche hizi tutaishi nayo. Nikashangaa ngaona da kweli Dar es Salaam. Kwa safari yangu pale kwanza kumeki laki nikaanza kupata laki.
Kwa hiyo moja kwa moja jamaa tumegundua ni alikuwa tapeli.
Yeah.
Alikuwa tapeli, alikuwa pia alikuwa mlevi.
Yeah, alikuwa mlevi. Kuna vingi ambavyo alikuwa nilimjua ambao vitu anavitumia.
Vingi sana yani.
Na okay. Sasa baada ya kupata laki na kuambiwa uitunze, hiyo hela nyingine ilipatikanaje na una kazi gani tena ilikufanya mpate hizo hela nyingine ili muweze kufikia lengo la 500,000 ili uweze kwenda South Africa?
Kuna kitu kimoja mpaka leo ni kinaniuma sana kwenye moyo wangu. Si unanielewa? Ila nilishaomba msamaha sana kwa Mungu wangu. Nakumbuka usiku alinichukua tukaondoka, kuna sehemu moja maeneo ya Masaki Masaki hivi. Ila kama hujafika Masaki kuna kona moja kali hivi, wasio wanapaita macho wenyewe pale.
Na nili Namanga.
Na manga mbele sasa kuna kitu wanaita macho pale. Tukaenda mpaka pale kuna kijipabu fulani tukakaa hivi. Kaniambia mwanangu sikia, kuna mchongo, ila mchongo wa leo ni mzee, unahitaji moyo. Kaambia kwa nini? Akamwambia bwana kuna mchizi ana mke wake. Lakini anaposemekana mke wake amefanyaje? Amemchiti. Na hivi ninavyokuambia hapa tulipo ni hatua kama 30 ndo ako hilo sehemu ya tukio na huyo jamaa wake. Kwa lengo la wewe kukuweka hapa nataka uwe kama lada yani. Kipindi mchizi akija, si tukienda kufanya tukio letu, wewe unasoma nyakati, yani movement zozote utaziona uzielewe tuguse. Akamwambia hilo ni tukio gani? Akamwambia wewe wala usijali nitakupanga baadaye. Basi fresh sekunde kama chache hivi naona mpira maana umepaki pale. Kashuka jamaa mmoja mwenye sifa yake nini kitambi, kaja pale akaongea ongea akapeana ishara, akaona pembeni mimi akanibinya jicho, nikamwambia poa. Sina nielewa. Wakaenda zao. Baadaye nakumbuka nilikaa sana pale, hali ilikuwa shwari tu. Sina nielewa.
Hamna kupshani za watu.
Hakuna issue yoyote. Baadaye huko naona ananipigia simu, bado uko hapo, ondoka faster hapo. Kashangaa, ondoka faster. Mimi nikachukua simu yangu nikatia mfukoni, nikapanda pikipiki nikaelekea wapi? Ghetto. Sina pa kwenda zaidi ya ghetto. Nikaenda ghetto. Kwa hivyo fika ghetto pale nikakaa sasa. Namsikilizia. Lakini moyo unanifanyaje? Unanienda mbio. Hali yake ilikuwa ni tofauti na siku zote ninavyomjua, ila alivyoingia kama ni mtu ambaye alikuwa na pressure na wasiwasi. Kaambia vipi kwani? Ambia sikia mwanangu, ngoja tuongee. Bwana yule jamaa tulivyo tokea mule ndani kaleta ubishi. Kwa ile bahati mbaya nini mwamba akatoa chu.
Chuma.
Lakini cha kushangaza yule mwamba ile chuma alikuwa ameshaiseti kabisa, haikutoa mli.
Ndio, yani maana yake unawaambia watazamaji ili waelewe chuma ni bastola.
Chuma ni bastola. Umeona? Kwa hiyo bwana kwenye bushari jamaa akatoa chuma.
Tuendelee.
Kutoa chuma ye ba chini. Sina nielewa. Sasa mimi nikaja kushangaa mchizi kashamuua mwamba. Anasema oh hapa tupoteze ushahidi lazima una ya afe, na maana muue tena mke wake.
Du.
Kwa mwisho wa siku jamaa baba akaua wote mwanangu.
Yaani mwenye mke kaua mke na mchepuko.
Akaua mke na mchepuko. Kwa mchizi akanambia mwanangu hapa pameshaharibika. Cha msingi leo nina hela nyingi. Sina nielewa. Hapa hapa tunafanyaje? Tunamalizana. Akanihesabia kama milioni 2 hivi. Twa hii nadhani unafika fresh yani. Cha msingi tu mimi kuna namba nakupa, huyu mchizi atakupa ramani nzima ya wewe kwenda sehemu ya migration zile ambazo sehemu za huduma zile, si unanielewa? Ni issue tu kwa sababu nimefuatilia passport yako iko poa, ni kufanyaje? Ni kugonga tu. Ngambia basi fresh kweli mwanangu, usiku ule ule mimi nikachomoka pale, nikaenda guest nikapanga, nikanafanya mawasiliano na nani? Na mchizi. Asubuhi kweli jamaa akaja na speed, kumbe na yule mwamba ana watu wake pale. Kwa hata tulivyofika tu pale kwa ni chap chap, nakumbuka tulitumia kama masaa 3 hivi kugonga. Anatoka anambia oh hapa kuna muda tena kupote na kupeleka airport. Kwa da kweli tuondoke. Kweli ndo mara ya kwanza mwanangu hiyo naingia pale nini sachiwa sachiwa ile siamini yani ile ruwe ruwe ile nini mpaka mwisho wa siku naambiwa bwana hapa unaondoka na ndege ya saa 9:30. Si unanielewa? Fresh ya mwanangu akaniaga pale, mimi nikasubiri muda wangu kufika nikakalia pipa nikafly.
Yaani ulisafiri kibosi kuingia South Africa.
Yep. Yep. Yep mwanangu.
Sasa unaweza pia ukatujalia, umeshatupa mkasa wako kuanzia kutoka nyumbani Tanga mpaka umefika Dar es Salaam, umepata nauli ukaenda South Africa kupitia usafiri wa anga. Yaani wewe ndio mtu pekee katika watu nilowahi kuwasikia na kufanya nao mahojiano ulioingia South kwa ndege.
Yep.
Kwanza nikupe hongera.
Lakini pia sio hongera kwa sababu kuna changamoto zilinipata baada ya kutua kiwanja yapo.
Joburg, South Africa.
Unajua sehemu za watu bwana ni sehemu ambazo zipo makini sana. Unanielewa? Huwezi amini niliingia kihalali lakini pale mtihani nilipotua tu ile.
Sasa unaweza ukatujalia ulivyotua Ulivyotua pale airport, maana ulisema ni Johannesburg.
Ya.
Ilikuwaje sasa ulivyotua? Maana uliniambia kuna kashikashi ulikutana nazo pale. Unaweza ukatujalia ulikutana kashikashi gani na ulikutana na balaa gani tena?
Oya. Kiukweli kwanza pale kiwanja watu wote yani ile, sina nielewa, walishtuka kwa sababu kulikuja watu hata siwatambui yani. Miji yani miji yetu si unajua ni wenyewe wanasema miraba 6 si miraba 7, miraba 4 miatu imepanda na shangaa ile ghafla tu nimezungukwa.
Miraba minne.
Ghafla tu nimeshikwa, nimekaa chini, nikapiga goti, mara nikala pingu. Si unanielewa?
Yaani hapo uko ndani ya airport hapo.
Ndani ya airport hapo. Sasa nikashangaa vipi? Si unanielewa? Labda hivi nilivyovaa nini? Si unajua? Yaani nikanajiuliza vitu vingi sana hivi. Dakika sifuri ile pale nikachukuliwa, kuna chumba nikatiwa, ni iko chumba ukiingia. Da, wewe acha mwanangu. Acha. Katiwa kwenye kile chumba. Sekunde kama 5-10 hivi kupita ndo nikafanyaje? Nikaletwa. Sasa sehemu niliyowekwa na mtu ambaye alikuwa anafanyaje? Ananiuliza maswali, kiukweli sijamuelewa kabisa yani. Si unanielewa?
Yaani maana kipindi hicho Kiingereza hakipandi.
Yaani hakuna.
Unajua
Yani si yani
yaani uko hata yes no ulikuwa hujui.
oya hakuna. Sasa dakika sifuri huku kuna mchizi mmoja akaja kumwangalia jamaa, mbona kama huyu mbongo? Si unanielewa? Akaja pale akanambia mambo. Ndo nikashangaa huyu mbongo mwenza. Ndo akaanza kuniuliza sasa, wewe vipi hapa bwana, kuna issue moja wewe unaonekana kama umekuja na nini? Na mzigo. Kaambia nimekuja na mzigo. Mimi hapana, mimi nimekuja tu fresh tu mwanangu. Kaambia hawa hawezi kufanyaje? Kwa mimi ni bora tu uwe mkwe. Oa nikapewa, mimi sijakuja na mzigo aina yoyote. Na sina kitu chochote. Na kama muamini fanyeni chochote kile. Kaambia hiyo kauli yako utafanyaje? Itakuponza. Si unanielewa? Kaona hizi si nuksi hizi mwanangu. Nafanyaje hapa? Kwa yule jamaa niliongea naye vitu vingi sana, lakini kiukweli roho yake, sura alikuwa ni mbongo, Kiswahili ni mbongo, lakini roho yake si mbongo yani.
Ana roho ya South Africa.
Ana roho ya South Africa kabisa. Yule mchizi kwanza akaamka yani, akanisogelea karibu. Kuna draw ilikuwa pembeni pale, akafunua draw. Sasa na alama hii hapa mwanangu, umeona hii alama hii?
Unaweza ukatujalia kuona alama ya mwamba.
Nayo hii alama hii, umeona hii alama hii?
Hebu waonyeshe watazamaji alama.
Hii hapa alama hii hapa. Sema hii hapa alama kama imekata hivi.
Kama kisu hivi.
Kama kisu. Na cha kushukuru nilivaa vijifulana tu hivi. Si unajua vifulana vyetu vile.
Watoto wa Dar es Salaam hao.
Kwa mchizi akatoa ile drone, ghafla tunashangaa kitu kimebana. Pa! Mimi nafanya hivi akanipa huku tulia. Akamwambia brother vipi? Mimi sina kitu chochote. Sina kitu chochote. Akamwambia wewe utasema tu, subiri. Akaamka sasa. Akatoka. Mimi nabisa niseme yani mapigo ya moyo kiukweli, pressure ikaanza kufanyaje? Kupanda yani. Oya, nilimkumbuka mpaka mama yani. Nilijutia mpaka moyo wangu yani. Da.
Kwa leo tuishie hapa, ndugu yetu anaona na uchungu sana akifikiria tukio la kubanwa. Sasa tunaweza tukajalia kipindi kijacho kulingana na hali ya hewa ilivyo, na sasa hivi giza lishaingia na ana majukumu mengi ya kufanya. Naomba tuendelee kipindi kijacho. Kesho tutakuja tena. Sasa sijui kama utaturuhusu kuja kwako hapa tena.
Fresh. Haina gado noma. Mimi nipo muda wote mwanangu, sina napoenda, muda wote mimi nipo humu tu.
Basi tukupishe ufanye majukumu ya kinyumbani, na mwanga hapa umetukatili. Kwa hiyo tukutane kesho, sisi tutakuja hapa mapema kuendelea hapo tulipoishia.
Sawa, mimi nashukuru. Nashukuru sana kwa kampani yako, nashukuru kuja kunifesi kujua ni vitu gani ambavyo, kwa sababu najua ili haki yangu niipate, lazima watu wajue. Sababu kuna watu hata hapa mtaani wanaongea, muona yule, kwa sababu sasa ona mwenyewe nimepigika. Wanaongea hana kitu, si hivi na hivi nini, si unaelewa? Akaenda Saudi, kwa kama imekuwa mfano mtaani yani.
Kumbe una mabilioni yako sasa.
Poa ndugu mtangazaji bwana.
Poa, tusipungue mambo yote.
Tuache tu.
Poa, kesho.